Nikaamka asubuhi, nikapata kiwembe, ndo nikajichana hapa hivi tia, ndo nikakivuta.
Huyu ni Zainabu akieleza namna alivyojitoa kwa ujasiri kijiti cha uzazi wa mpango alichowekewa katika kituo cha afya.
Awamu ya tatu nikakizamisha kiwembe, ndo nilivyochana, ndo kikaonekana kile kijiti, ndo nikavuta.
Wanawake katika kijiji cha Chang'ombe kilichopo kata ya Ndevelo manispaa ya Tabora wamekuwa wakifanya kitendo cha hatari kwa afya zao, kujitoa wenyewe vijiti vya uzazi wa mpango walivyowekewa kwenye vituo vya afya wakitumia wembe. Zainabu Masudi ambaye ni mmoja wa wanawake hao anafunguka kuhusu sababu zilizomsukuma kutekeleza kitendo hicho.
Mimi hicho kijiti niliweka zahanati kwa kupitia mwanangu afikishe uzito wa umri. Alipofikisha mwaka na miezi mitatu ikaanza kunisumbua. Nikamwambia naomba hela baba nani, baba Zai, nikakitoe kijiti kinanisumbua. Akasema mimi hela sina. Umeona? Kama hela huna, mimi 200 ipo wapi? Kwenye wallet. Akaenda akachukua ile 200, akaenda kununua kile kijiti nani kiwembe. Ilikuwa asubuhi. Nikaja nikajichana mimi mwenyewe mkononi, nikakitoa. Nilivyokitoa, matokeo ya hapo mkono ukavimba. Ulivyovimba, mimi nikaondoka kwenda zahanati, nikaenda nikawaonesha, nikachoma sindano, ndo kikafanyaje? Mkono ndo ukanyauka. Ulivyonyauka basi ndo nikabeba mimba ya huyu, nimeweka tena cha miaka 3, huu mwaka wa pili.
Kijijini hapo yupo mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Mwasi Juma. Yeye ni mtaalamu wa kienyeji ambaye huwatoa wanawake wenzake vijiti hivyo. Hadi sasa zaidi ya wanawake 20 amewapatia huduma hiyo.
Mwaka wa kwanza niliwekewa mimi mwenyewe kijiti, nikawa nacho mkononi, nikakaa nacho muda wa mwezi mmoja, kikaanza kunisumbua. Kulingana na hali ya uchumi nilikuwa nayo ngumu, nikaanza mwenyewe kujitolea kwenye mkono, nikakichomoa. Hakikuweza kuniletea madhara yoyote. Baada ya kuwa navuta hivi, akafika mara ya pili jirani yangu mke wa Supa akanikuta natoa, sema umejitolea? Nikasema eh. Ah, sawa. Ndipo alipokuja kujua mimi na kazi hiyo. Basi kwa yote yule ambaye alikuwa likimsumbua anasema mfate Mwasi Juma Saidi Mtinda anaweza kujitolea. Tusikenyewe nilimkuta anajitolea. Akaja wa kwanza mke wa Juma Huseni ambaye kwa jina Mama Malugu, nikaja nikamtolea, hakuweza kuzuilika. Akamleta wa pili wifi yake, na yeye nikamtolea. Akaja mke wa Kulwa nikamtolea. Unaona? Baada ya miezi mitatu tena akaja Wasukuma wawili wa kule Lelini nikawatolea. Kwa hiyo nina muda mrefu nimewatolea karibuni watu 20 sasa hivi na kidogo wamefika. Hamna hata ganzi, ila nilikuwa natumia wembe ncha yake mwishoni, mwisho wa ncha ndio nilikuwa nawakatia mwisho wa ncha. Nilikuwa sizamishi wembe wala siwezi kumtoa mtu kidonda. Kwa wote niliowatolea hakuna mtu ambaye ana alama kubwa ya kidonda. Nachukua tu kanusu ncha ka wembe. Ndivyo hivyo, utaalamu wangu ni huo.
Mwasi anasema hali duni ya maisha, kutozwa fedha za kutolea vijiti kwenye vituo vya afya, pamoja na ushirikiano mdogo wa kupanga uzazi wa mpango kutoka kwa waume zao ni sababu zinazomfanya wasaidie wanawake wenzake.
Uchumi ni mgumu, labda hospitali labda mmepewa kwa nia ya miaka 3 au umeweka cha miaka 5, kuweka wanasema bure, ila kutoa ni hela. Sasa unakuta sisi wanawake uchumi mdogo, maisha magumu, ndio inabidi nisaidie, mimi nawasaidia. Ni hela kubwa sana, shilingi 5,000. Kwa mfano unakuta labda hela huna, afu na unazidi kuumia na lile likitu unalo mwilini. Kwa hiyo ndio inabidi umsaidie kulingana kiuchumi wa maisha, au serikali ingetuangalia. Ni hivyo tu ndio ni kwa nawasaidia wanawake wenzangu. Kuipata 5,000 ni kazi ngumu. Maisha yako tu, mboga kula shida, mafuta shida. Sasa hiyo 5,000 ya haraka haraka ni ngumu. Nalingana wanaume wenyewe, unaweza kukuta ukamuomba hela anakuambia hela hana, au ulikuta kijiti umekiweka kificho kupitia sisi wenyewe wanawake, umejificha kwamba mume wako asijue kama una kipandikizi. Ni changamoto ndio tunazidi tunajikata, ambapo sisi wenyewe kimya kimya. Wanaume wengi hawahitaji wanawake zao kutumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo sisi wanawake kulingana na uchumi wa maisha ndio tunaenda kuweka kimya kimya vijiti, na pindi utapokuwa vinaleta shida basi ndipo wanaponikuta na mimi nawasaidia kulingana na uchumi wa maisha, ndipo na mimi nawasaidia.
Baadhi ya majirani zake Mwasi wanasema amekuwa msaada mkubwa kijijini hapo, kwani badala ya kutoa shilingi 5,000 kwenye vituo vya afya, Yeye huwasaidia kwa gharama ya wembe wa shilingi 200 na fedha ya huduma ya shilingi 2000 tu, jambo linalowapunguzia mzigo.
Huyu mwasi anawasaidia watu wengi sana, anawatolea wengi sana. Wakiangalia bei inakuwa kubwa ya kwenda kutoa huko unatoa 5,000, lakini ukienda kwa yule dada unatoa tu 2,000 na kiwembe cha 200.
Alinitolea jioni. Yaani hapa asilimia kama kijijini hapa tunamtegemea ni yeye.
Hali hii ilinilazimu kumtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Chang'ombe, Kidumila Mtandi, ili kufahamu msimamo wa uongozi wa kijiji kuhusu jambo hili hatari.
Ninatamani sana niongee na mganga mfawidhi zahanati ya Ndevelwa ili aweze kuja kutoa semina, kwa sababu hiki kitu nimewahi kuisikia na yawezekana tabia hii ikaendelea kwenye jamii. Lakini vyema sasa mganga aje atoe semina au atoe maelezo juu ya faida na madhara ambayo yatokanayo na kufanya hicho kitu ambacho amekifanya baadhi ya wakina mama.
Kikwazo kingine kinachotajwa kuchangia wanawake kujiumiza ni mitazamo ya wanaume. Baadhi ya wanaume kuhusu swala hili walionyesha kutotoa ushirikiano, hasa nilipowauliza kuhusu kupanga uzazi wa mpango kwa pamoja badala ya kuachia mizigo wanawake pekee. Ukosefu huo wa ushirikiano unaongeza mzigo mzito wa afya kwa wanawake, jambo ambalo pia linawafanya kulazimika kujiumiza. Suala hili likanipeleka hadi kwa mratibu wa afya ya uzazi na mtoto wilaya ya Tabora, Benadeta Wande, na hapa nikamuuliza sheria inasema nini juu ya huduma ya uzazi wa mpango kwa wanawake,
Kwanza, huduma ya uzazi wa mpango ni bure, haina malipo yoyote. Ina maana mama anapoamua kwenda kituoni, akishapata elimu, njia anayochagua yeye kujiunga nayo ni bure. Ina maana hata kama amewekewa kitanzi, amewekewa kipandikizi, ina maana anapohitaji kwenda kukitoa, inabidi arudi kituoni akatolewe na sio kujitoa yeye mwenyewe. Hatushauri hivyo. Lakini navyo tunatoa hizi huduma bure bila malipo yoyote.
na je, ni upi mkakati wa haraka wa kuwanusuru wanawake hawa Chang'ombe kutoka kwenye hatari ya kujikata na wembe na kuhakikisha huduma za uzazi wa mpango zinatolewa kwa ufanisi na bila malipo?
Kwa hiyo anapokwenda kituoni na akaombwa hela kwa ajili ya huduma ya uzazi wa mpango, basi aripoti. Unaweza kukuta hiyo ni tabia ya mtu mmoja pale kituoni, lakini kama ikaonekana kwamba ameombwa hela, mi naomba amtafute mganga mfawidhi wa kituo au muuguzi mfawidhi wa kituo afikishie hili jambo. Juhudi iliyopo ni hapa ni kwanza ni kuwasiliana na waganga wafawidhi wa vituo ili waweze kukaa na watumishi pale vituoni, kituo husika, vituo vyote, ili wawaeleze changamoto iliyopo.
Tumeona kwa upande wa kijijini namna ambavyo wanawake wamekuwa wakihatarisha afya zao kwa kujikata na wembe ili tu kuokoa shilingi 5,000 kutokana na hali duni ya maisha. Je, kwa upande wa Tabora mjini hali ikoje kwa wanawake wanapokwenda kupata huduma ya uzazi wa mpango?
Mi kwa majina naitwa Sheila Chambuso, ni mkazi wa Tabora Manispaa. Nikizungumzia hali ya mjini, unapokwenda kuweka kijiti unakwenda huduma unapata bure, lakini unapokwenda kukitoa kijiti ni lazima utozwe pesa. Yaani tangia nimeanza kuweka kijiti, huu ni mwaka wa 12. Kwa hiyo kuna muda baada ya miaka 3 inatakiwa uende ukaweke kijiti kingine, yaani unaenda kutoa na kuweka. Wakati nakwenda kuweka mara ya kwanza nilienda kuweka bure, lakini ni wakati nimeenda kutoa baada ya miaka 3 nikawa nimeenda kutoa pesa, na baada ya miaka 3 ilivyoisha nikaenda tena kuweka tena kwa mara nyingine nikatoa pesa. Kwa hiyo kuweka ni bure, lakini wakati unakwenda kutoa ni lazima utoe pesa.
Kwa majina naitwa Salma Ajabu, mkazi wa Tabora mjini, kata ya Kanyenye. Kiukweli ndugu mwandishi, utaratibu wa kuweka kijiti katika kijiti huwa ni rahisi wakati wa kuweka, ila unakuta wakati wa kutoa inatugharimu kutoa hela ili hadi kijiti kitoke. Unakuta wanawake wengine hawana ule uwezo, inabidi wafanye njia mbadala ikiwemo kujichanja na wembe ili kuweza kutoa kijiti. Unakuta njia hiyo inatumiza sie kwa sababu sio sahihi. Tulikuwa tunaomba serikali ituangalie si wanawake ili kuweza kutatua changamoto kama hii.
Uzazi wa mpango ni nyenzo muhimu ya maendeleo, afya bora, Unawezesha wanawake kupanga maisha yao, kushiriki kiuchumi na kulea familia zenye afya njema. Hivyo serikali ya mkoa na mamlaka za manispaa zinapaswa kuchukua hatua ya haraka kuwanusuru wanawake hawa, huku wadau wa afya wanapaswa kuwekeza kwenye elimu inayowalenga wanaume ili waone uzazi wa mpango kama jukumu la pamoja na si mzigo kwa wanawake pekee. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika makala haya. Jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele.